Sawa bosi, hii kazi uliotupa kwetu sisi ni ndogo sana, na huyu binti ndani ya masaa 24 naamini huo ujauzito utakuwa umeshatoka.
Okay, vizuri sana. Napenda vijana chapakazi kama nyinyi. Sasa naomba ile mimba muitoe kwa haraka sana.
Na ulikuwa unataka tuutoe kwa njia gani bosi wangu?
Sasa sikani niwaambieni, nahitaji ile mimba muitoe kwa maumivu makali sana ya tumbo, yaani mpaka ajute. Mliteketeze ile tumbo lake mpaka mimba itoke, kiasi ya kwamba ajute kutembea na ume za watu.
Ah, da, bosi, I like it. Hiyo nimeipenda, na hizi sisi ndio kazi zetu, na nikuhakikishie kazi yako utaifanya kwa ustadi mkubwa sana. Hapa tumekuelewa bosi wetu, na tunaomba tukaifanye kazi yako.
Okay, vizuri sana. Pia pesa yenu ambayo imebaki mtaikuta kwenye akaunti yenu.
Imeisha hiyo. Arafi, tu tukamalizie kazi ya watu.
Huwezi kunitisha na mume wangu kirahisi rahisi hivyo kwa sababu ya hiyo mimba yako. Sasa ulichokuwa unakitaka utakipata. Mbwa wewe.
Dokta, mdogo wangu anaendeleaje?
Mdogo wako anaendelea vizuri. Cha kumshukuru Mungu, kiumbe kilichopo tumboni hakijapata madhara yoyote. Na pia nimejaribu kumpa maelezo ya dawa ambazo nimempatia azitumie kwa wakati, ili kiumbe kilichopo tumboni kisije kikapata madhara.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini pia nikushukuru sana kwa msaada wako.
Usijali, nitakuja kumwangalia mara kwa mara.
Asante sana.
Wewe, mbona simu zako zimekuwa nyingi sana? Yaani usiku mchana unapiga tu simu, alafu huna chochote cha kuongea. Una shida gani na mimi wewe?
Unanisumbua sumbua tu. Una shida gani? Shida hujui? Shida hujui au? Ni kimoja tu. Nimekuja kukueleza kwamba hizo video ulizorekodi wewe, siogopi, sitishiki. Mi ni mtu mzima, sitishiwi na nyau, sijui unanielewa. Hizo video kuanzia sasa, unavyoamua na unavyotaka posti kuanzia hata sasa. Kama una bando sema nikuwekee utume, unibabaishi, unisumbui, sijui unanielewa. Hicho ndio nilichokuwa nakikuitia, na simu zilikuwa zinaita, sio kwamba nilikuwa naita kwamba na shida na wewe, sina kabisa, nasahau katika akili yako, sina hamu na wewe wala niko out of mood to you, si unanielewa? Si unanisoma, unanipata vizuri hicho.
Yaani umenitoa huko unakuja kunitia, alafu unakuja kuniongelea vinyago vyako vya mpapure, si ndio? Inamaanisha wewe uogopi kwa hichi ninachohitaji kufanya kwako, unajitoa jeuri eh? Si ndio? Yaani unajitoa ufahamu kabisa, unahitaji kushindana na mimi. Hebu nisikize mwanamke, mimi ninaweza kufanya kitu chochote kile, lakini nimeamua tu kukupa nafasi kwa sababu sihitaji kudhalilisha utu wako. Kama unahitaji hicho kitu nizalilishe, ninaweza kufanya hata sasa hivi. Sijui unanielewa eh? Unachoongea upo serious?
I'm very very serious. Yani I'm very very serious. Just to do it. From now. Siogopi, nishakwambia siogopi, sitishiki. Hizo video ukitaka kufuta, ukitaka kutuma, posti kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, YouTube, sijui wapi, kama nini, weka hata status yako ili waone vizuri, kama ulikuwa unataka ndio ulichokuwa unakitegemea kutoka kwangu, weka. Unitishi, unibabaishi, wala unisumbui mtu kama wewe, si unanielewa? Na kama ulikuwa unategemea ufanye hivyo ili uteke akili yangu, umeferi bro, hujanipata kwa kiasi hicho. Ulikuwa unategemea labda unadhani kama yaani utafanya hivyo ili mimi nitishike kusudi umpate sijui huyo Neema akiwa ajitambui, akiwa anafahamu. Sahau hilo, siwezi kufanya upumbavu na upoyo kama huo uliokuwa unautegemea.
Mimi najua hizo sio akili zako, kuna kitu kitakuwa kimekuchanganya. Acha nikupatie tu nafasi ya mwisho, nakupatia 2 days. Kama ukishindwa kufanya kazi yangu, basi Hizi video utaziona kila kona mtaa, tena kila kitaa utaziona video zako, na hacha nikuzalilishe tu, kwa sababu utakuwa umeamua wewe mwenyewe.
Umenipa me 2 days. Nifanye ni unavyotaka wewe. Sawa baba, nishakwambia. Fanya unavyojisikia, fanya utakaloliweza. Siogopi, sitishiwi na mtu kama wewe. Si unanielewa? Yaani au wewe umeweka pamba masikioni usikii vizuri. Nimekwambia kuanzia sasa, tuma popote pale utakapojisikia. Na kwetu unapajua. Nenda kamuonyesha hata bi mkubwa, mwambie mwanao nimemrekodi 1 2 3 4. Afu tuone. Wewe si mwanaume unajiona rijari? Katika hii ligi ni nani atafika fainali? Unibabaishi wala unisumbui.
Kwanza pole sana mdogo wangu, ila nakuomba fanya kila kitu ambacho alichokuelekeza dokta, kwa sababu ukishindwa kufanya hivyo inawezekana ile tatizo ambalo uko nalo likakuwa zaidi. Kwa hiyo kuwa makini sana, na hizo dawa ambazo nimekupatia hakikisha kwamba unazitumia vizuri, tena uzitumie kwa wakati, usije ukaenda kinyume na alivyokuambia ukaja ukasababisha matatizo makubwa zaidi hayo ambayo uko nayo sasa hivi.
Sawa kaka.
Na kitu chingine, daktari ameniambia kwamba umepata maumivu makali sana ya tumbo na inaonekana kwamba kuna kitu ambacho wewe kimekupata. Hem, naomba uniambie ni kitu gani ambacho kimekupata kikubwa mpaka wewe ukasababisha ukiwa katika hali kama hiyo?
Hivi wewe mwanamke, mbona ni mzuri sana? Hebu angalia sura yako, angalia umbo lako. Hivi ndio vilivyokushawishi mpaka kwenda kutoka na wanaume za watu, si ndio hivyo? Mbona ulikuwa na uwezo kabisa wa kutafuta mwanaume peke yako na ukaweza kulipigana na kupata mimba. Sasa nakwambia hivi, nataka nikuonyeshe jinsi dunia inavyofunzwa. Inauma eh? Inauma eh? Usitilie huruma nakwambia. Anaki, naomba mshike vizuri. Nataka nimpige mpaka nitoe ujauzito. Na usiniangalie kwa hiyo sura yako huruma. Shame type.
Wewe unahisi ni nani ambaye atakuwa amefanya ujinga kama huo?
Kaka, nadhani wewe mwanaume alionipatia mimba.
Sawa, mimi nitajua ni kitu gani cha kufanya. Ila nakuomba mdogo wangu kuwa makini sana na huyo mwanaume, kwa sababu anaonyesha kabisa kwamba hana nia njema na wewe, sio kwako wewe na sio kwa huyo mtoto. Kwa hiyo nakuomba kuwa naye makini sana, ikiwezekana usiwe na mawasiliano nayo yoyote yale, na wala akikwambia muonane msionane. Na kitu chengine pia unatakiwa uwe makini, usiwe unatembea tu ovyo mitaani bila sababu ya msingi. Kama hauna kitu ambacho kinaweza kukutoa nje, basi naomba utulie tu humu ndani. Hii ni kwa usalama kwako wewe mwenyewe.
Kama ukiniona mimi mpumbavu, sina akili, sasa fanya kile ambacho unachokitaka wewe. Yanaweza kaja kukuta makubwa zaidi.
Sawa, nimekuelewa.
Kama umenielewa sawa.
Bro, ifike mahali tuheshimiane. Hivi kuna mtu amekuzuia kufanya kazi kama zile? Huo mdomo wako utakuponza. Nadhani unajua sikuja mjini kushangaa, nimekuja kufanya kazi na hizi ndo kazi zenyewe. Wewe unatetea huruma, endelea na huruma yako, niache nifanye kazi. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo hizo habari zako za umbea umbea, ngonjera zimekuwa nyingi kama wimbo wa taifa. Naomba ukome tena, hiwe mwanzo na mwisho. Kama unahitaji kuona upande wangu wa pili, endelea. Nadhani hujamjua Zaga ni nani.
Nikwambie kitu Dr. Zaga. Sisi tumepewa mamlaka ya kufanya hii kazi, sio kwa lengo la kuzuru watu, sio kwa lengo la kuharibia watu maisha yao. Tumepewa uwezo wa kutibia watu, sio kwa lengo la kujiingizia riziki yako wewe mwenyewe binafsi. Nikwambie tu kitu kimoja Dr. Zaga, hizo tamaa zako za kutaka hera ambayo si halali kwako itakuja kukutia puani, na sitoruhusu ujinga wote uendelee kwenye hospitali afu nikiwa naona. Dr. Zaga, kama unahitaji pesa zaidi, sifanye hata kazi zingine huko, mbona zipo biashara nyingi? Kwani lazima udhulumu haki za watu eh? Lazima utoe mimba za watu? Afanye kazi zingine, anzisha biashara ufanye, Dr. Zaga.
Oh, sawa. Hivi watu wametiana mimba wenyewe mtaani, wanakuja tutoe mimba, unazuia? Na hiyo ndio elimu niliyosomea. Eti niache hela? Siwezi kuruhusu hela ipite kirahisi rahisi. Sawa, wewe unajifanya msabato, leta usabato wako hivyo hivyo. Mimi nafuata hela, siwezi kukubali hela inipite kirahisi rahisi. Hivyo ni vitu vidogo tu. Tena nikupe angalizo bro, iwe mwanzo na mwisho. Nikisikia umepeleka chochote kwa bosi, nitakuweka kwenye udongo. Siwezi kujali wewe ni nani, tumefanya kazi ngapi. Nipo kwa ajili ya pesa.
Baby, yaani kiukweli na furaha sana mpenzi wangu. Baada ya kurudi kutoka chuo, nimekuwa niko happy sana. Kwa maana nilikuwa nakumisi sana. Yaani nilikuwa na misi sana hivi vitu tulivyofanya hapa ndani. Kiukweli nimeenjoy sana mpenzi wangu.
Usijali mpenzi wangu, hata mimi pia nilikumisi. Tena nilikumisi sana, ila kwa kuwa nilikuwa niko mbali. Ndio maana, ila kwa kuwa nimerudi, nahisi nitaenjoy sana kwa hiki ambacho umenipa leo. Nimeenjoy kiukweli. Asante. Natamani hata tungekuwa wote karibu kipindi niko chuo, lakini ni hivyo tulikuwa niko mbali. Ila sio mbaya. Kwa kipindi hiki ambacho nipo, nadhani nitaenjoy zaidi.
Usijali kipenzi changu. Unajua mimi nipo kwa ajili yako. Na labda niseme tu, nimezaliwa kwa ajili yako wewe tu. Kwa hiyo nitakupatia mambo mazuri sana. Yaani Yanafaa kukupatia mtoto mzuri kama wewe. Upo ndani ya moyo wangu. I love you so much, baby.
I love you too, my darling. I can't live without you.
Wow.
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado oh, mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, nashindwa, nashindwa.
Maina.